This is my message today.
Hii ndio ujumbe wangu leo.
Raising pillars in the house of God.
Kuinua nguzo katika nyumba ya Mungu.
What is a pillar?
Nguzo ni nini?
A pillar is a tall upright post used as a support.
Nguzo ni kikingi ambacho kimesimama kinainuka ili kusimamia.
For example, in this tent, we have one major pillar,
Kwa mfano, katika hema hili tuko na nguzo moja muhimu
which is the central pillar.
ambayo ndio nguzo ya katikati,
It is put very strong,
imewekwa imara kabisa
and it is right at the center of this big tent.
na iko katikati ya hema hili.
It is supposed to have a crane.
Inastahili iwe na kitu ya kuinua.
This crane here
Hii crane mahali hapa,
is the one that is supposed to lift up this tent.
hii ndio inastahili kuinua hema hili juu,
And the crane is made in such a way,
na hii crane imetengenezwa katika njia, unapoigeuza inainua hema,
once you turn it, it lifts up the tent, but it itself, it cannot go back.
lakini yenyewe inajifunga.
So it has gears, which makes it only to go in one direction but cannot go the other way.
Iko na ngia ambayo inaisababisha isonge kwa njia moja na iwezi rudi nyuma.
So this pillar is very strong,
Kwa hivyo nguzo hii ni ya nguvu sana
and it has the center of gravity of the whole of this tent.
na inashikilia uzito wote wa hema hili.
On top of this one pillar, we have other 10 pillars.
Katika pamoja na hii nguzo tuna zingine nguzo.
These are 10 that are in the middle,
Hizi ni 10 ambazo ziko katikati,
which hold the tent up in the middle.
ambazo zinashikilia hema juu katikati.
They are actually 10, but they do a lot of work.
Ni 10, lakini zafanya kazi kubwa.
And then we have now the side pillars.
Na tuko na nguzo za katikati, za upande.
How many are with me?
Ni wangapi wako na mimi?
Bwana asifiwe.
Amen.
When you are putting up a flat,
Wakati unajenga nyumba ya ghorofa,
nyumba ya ghorofa, the most important thing are the pillars.
jambo la muhimu sana ni nguzo.
They are put in such a way, they are not very many,
Zinawekwa katika njia ambayo sio nyingi sana, lakini zina nguvu sana.
but they are very strong. There are other, you can put the boughs, miterero, whatever, they are called the scaffolding. Any other, but finally you remove all those
Yaani baadaye unatoa zile uliweka
scaffolding, and the pillars, they remain.
na zile nguzo zinabakia.
Now, another explanation of that word pillar,
Sasa njia nyingine ya kuelezea nguzo,
and this is what I am measuring on, is this.
na hii ndio nguzo
A pillar is an important worker or supporter of a cause.
sasa ni mtu ambaye anasimamia mlengo ama kusudi fulani.
He is a man or a woman, a worker who is a supporter of a cause.
Sasa ni mwanamke ama mwanaume ambaye anasimamia ama kusaidia kusudi ama sababu fulani.
A pillar is a man or a woman who is sold out for a cause.
Sasa nguzo ni mwanamke ama mwanaume ambaye amejipeana muhanga kwa ajili ya kusudi.
One scripture explains it very well.
Ile andiko inaelezea vizuri sana.
Is Revelation 3 verse 12.
Ni katika kitabu cha Ufunuo 3:12.
Please give me Revelation 3:12.
Ufunuo 3:12.
Everybody read with me. It is on your screen. 1, 2, 3, if you can see. He who overcomes, I will make him a pillar in the temple of my God, and he shall go out no more. I will write him on him the name of my God and the name of the city of my God, the New Jerusalem, which comes down out of heaven from my God, and I will write him my new name. Amen.
Amen.
Go back to verse 11.
Rudi mstari 11.
What does it say, verse 11, please?
Nasema nini 11?
Behold, I'm coming quickly.
I am coming. Oh,
Hold fast what you have, that no one may take your crown.
that.
Amen.
Amen.
Turn to somebody, tell them Jesus is coming back.
Geukia mtu, Yesu anarudi tena.
Tell them, therefore, hold on to what you have, that nobody take it away.
Kwa hivyo shikilia ulicho nacho, ya kwamba hakuna mtu atainyakua.
Tell somebody, don't lose your crown.
Usipoteze
Taji.
taji lako.
Tell them, don't lose your crown. Tell them, hold on to what you have.
Usipoteze taji lako. Shikilia ulicho nacho.
We are in a world that is shaking.
Tuko katika ulimwengu ambao Tikisika.
The church of today is shaking.
Kanisa la leo latikisika.
And there are many things that are making God's people and believers to shake.
Na kuna mambo mengi yanafanya waumini na watu wa Mungu watikisike.
And that is why we need to be very careful not to lose what we have.
Na ndio sababu tunastahili tuwe makini tusipoteze tulicho nacho.
Now go to verse 12, back to verse 12 again.
Rudi mstari 12 tena.
Now after you are able to be strong and stand,
Baada ya kuwa imara na kusimama,
there are those who will overcome.
Kuna wale watashinda.
We have been called to be overcomers.
Tumeitwa tuwe washindi.
He that overcomes,
Yule ambaye atashinda
I will make him to be a what? A pillar in the temple of my God.
nitamfanya awe nini? Awe nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
God is looking for men and women
Mungu anatafuta wake na waume ambao watavumilia,
who will endure, who will go through everything and overcome.
ambao watapitia kila kitu na washinde.
Men and women who are overcomers.
Wake na waume ambao ni washindi, watu ambao watashinda,
People that will overcome. People that are sold out for a cause.
watu ambao wamejipeana kwa ajili ya kusudi,
People that are tested
watu ambao wamejaribiwa na wamepita mtihani,
and they have passed the exam. They have been found to be true.
wamepatikana kuwa kweli, ya kwamba imani yao ni ya kweli
Their faith is true. Their commitment to God is true.
na kujipeana kwao kwa Mungu ni kweli,
Their commitment to this church is true.
ya kwamba kujipeana kwa kanisa hili ni kweli.
They are ready to sacrifice.
Wako tayari kutoa dhabihu, wako ni wanaume wa kweli, ni wanawake wa kweli,
They are true men. They are true women. They are ready to give everything, to give their time, their energy, their resources, their giftings, their money for the work of the ministry.
wako tayari kupeana kila kitu, wakati wao, vipawa vyao, pesa zao na muda wao kwa ajili ya huduma.
And those are the people God is looking for.
Nao ndio watu Mungu anatafuta.
And these are the people God is saying, I will make you to be a pillar
Hao ndio watu Mungu anasema nitakufanya uwe nguzo
in the temple of my God.
katika hekalo la Mungu wangu,
And he shall go out no more.
na hautatoka tena nje.
Maybe you are here.
Labda uko hapa,
You have been going out and coming back.
umekuwa ukitoka na kurudi,
Maybe you have been going from one church to another,
labda umekuwa ukitembea kanisa moja mpaka lingine,
looking for a place you can settle.
unatafuta mahali pa kutulia.
I can beseech you by the mercies of God
Naweza kukusihi kwa rehema za Mungu na nikwambie haya, usiondoke tena.
and tell you this: don't go out anymore. Stay.
Kaa,
Hebu geukia mtu mwambie mwambie usihangaike.
wacha mahangaiko, wacha msururo.
Mwambie usisurure tena. Mwambie kuanzia sasa tulia.
Kuanzia leo tulia, kaa, tulia hapa.
Mwambie tulia. Mwambie kaa. Mwambie tulia hapa. Mwambie ukitulia Mungu atasababisha uwe zaidi ya mshindi.
Ukitulia, God will cause you zaidi ya mshindi.
Mwambie ni wale wanaovumilia, ni wale wanaoshinda wanafanyika pillars in the house of God.
Ni wale wanaovumilia, ni wale wanaoshinda, wanafanyika pillars katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Mimi sisemi katapira. Unajua kuna katapira na kuna pira.
Na pila ndiyo hiyo
Kazi ya katapira ni kukata nini?
ni kuka.
Pira. Ndio inaitwa kata, katapira. Kata, kata, kata. Katapira.
Okay.
Eh? Sasa dini zao inakuwa mlengo wa kata.
Sawa. Kata.
Mlengo hiyo.
Mlengo ya kukata.
Kata, kata, kata pira, kata, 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 kata. Raba, raba. Hakuna hii mlengo ya raba. So kuna milengo nyingi katika mambo ya dini.
Milango ni mingi.
Lakini wewe sio katapira.
Hapana.
God wants you to be a what?
A pillar.
A pillar in the house of God.
Yes. Amen.
Somebody lift up your hand and say with me, I am a pillar in the temple of my God.
I am a pillar in the temple of my God.
Repeat again, say, I am a pillar in the house of my God.
I am a pillar in the house of my God.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Make a prayer, say, dear, say, oh Lord my God, make me a pillar in your house.
Oh Lord my God, make me a pillar in your house.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen and amen.
Amen.
Now, these are the people God is looking for.
Hawa ndio aina ya watu Mungu anatafuta.
Once they are found, there are promises in that scripture.
Wanapopatikana tu, kuna ahadi katika hayo maandiko.
You better read it again.
Ni vyema usome tena.
Number one, I will write on him the name of my God.
Ya kwanza, nitaandika juu yake jina la Mungu wangu
Jina la Mungu wangu. And the name of the city of my God,
na hata jina la mji wa Bwana Mungu wangu, mji mpya Yerusalemu ambaye inashuka kutoka mbinguni, kutoka kwa Mungu,
the New Jerusalem, which comes down out of heaven from my God. And I will write on him my new name.
nami nitaandika juu yake jina langu mpya.
Did you know you have another name
Je, ulijua uko na jina lingine
except the one that people know you until now?
kuliko lile jina ambao watu wanakufahamu nalo mpaka sasa?
Did you know you have another name?
Je, wajua kwamba una jina lingine?
Until now, nobody knows that name.
Mpaka saa hii hakuna mtu anafahamu hilo jina lingine.
The Bible tells me when we arrive in heaven, because we are going to heaven, whether the devil like it or not,
Biblia inaniambia tunapofika mbinguni, kwa sababu twaenda mbinguni, shetani atake asitake, imeandikwa kwa Biblia, ukiwa pale katika lango
it is written in the Bible, while you are at the gate, you will be given a stone which has a name on it.
utapewa jiwe ambalo liko na jina limeandikwa,
And that name is the name you will be known with in heaven.
na hilo jina ndilo utajulikana pale mbinguni nalo.
There will be no Mutiso, nor Mutisia.
Hakutakuwa na Odhiambo, hakuna huyo,
There will be no Kiprotich.
hakuna Rono,
There will be no Kipng'eno.
Hakuna huyo,
Hata jina Gikwa usiende huko kutafuta.
hata Kithinji usitafute hilo jina.
Atuende pale kwa nini? Kwa enquiry.
Ati
Useme kuna mtu alikuja hapa.
kuna jamaa alikamu
Alikuwa amekuja kabla ya hapo, ni kama tuliletana. Lakini amepotelea huko. Anaitwa nani? Anaitwa Gikwa.
anaitwa utapata mtu kama huyo,
Hutaniona huko. Maana nitakuwa nimepewa jina lingine.
nitakuwa na nio name
Na hiyo jina litakuwa limewekwa kwa kamonto, kamawe.
mawe
Na hako kamawe katakuwa mtu anahanga hapa kwa shi.
hapa hivi.
Jesus. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kukiitanwa hiyo jina unaangalia kama yako. Unaona ni kama ni yako.
Unjazoea
Ukijua hiyo si yako unaachana naye. Kukiitanwa ingine kila mtu anaangalia kama yake. Aone kama ni yake. Maana hata yeye haijui.
ajui ni mgeni
Ni Mungu tu anaijua.
baba. Haleluya, Yesu ni Bwana.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Sasa hiyo inaitwa ni eschatology, the study of the end times.
Eschatology ya mambo ya mwisho sana.
Hiyo masomo haya ni maneno mzuri sana. Many people don't like dwelling on them.
Yeah.
How many are with me until now?
Hallelujah.
How many are with me? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kabla ufike mbinguni, maana najua hiyo maneno hukusikia, hiyo watu hawataki.
Hiyo watakangi hiyo injili.
Pastor, hatutaki kwenda mbinguni. Hata mimi sisemi mwende.
Tuna haraka. Hapana, siende tafadhali.
Sisemi mwende. Hiyo ni wakati wa sio saa hii.
Tulieni.
Mtaenda baadaye, bado ni mapema.
Mapema ni asubuhi.
Ni mwezi wa 10, mwezi wa completeness.
Bado.
Kwa hivyo usiende mahali.
Hatujachagua.
While you are still here, there is a name that nobody knows that you have.
Bado ukiwa hapa kuna jina ya ambayo hakuna mtu anajua uko nalo.
Hallelujah.
Haleluya.
You have a name that you are blessed, that you are lifted up.
Uko na jina ya kwamba umebarikiwa, ya kwamba umeinuliwa juu.
You have a name that you are a millionaire.
Uko na jina ya kwamba wewe ni milioni.
You have a name.
Uko na jina
You are a great man and a woman of God.
ya kwamba wewe ni mke mwanaume mkuu wa Mungu.
Your children have a name.
Watoto wako wana jina.
They are great achievers. They are great prophets. They are great doctors.
Wao ni manabii, wao ni madaktari, hao ni wauguzi wakuu.
The neurosurgeons of yesteryear. There is that capacity and potential in you nobody knows about.
Kuna uwezo na nguvu ambazo hakuna mtu anajua ndani yake.
And God wants you to be known by that name that you carry and nobody have not yet seen it.
Na Mungu anataka utambulike kwa hilo jina ambalo unabeba na hakuna mtu analitambua.
How many are with me?
Ni wangapi mko?
The way to make you rise up and get the name that you have that nobody knows is to become a pillar in the house of God.
Njia ya pekee ya kuinuka na kuwa na jina hilo ambalo hakuna mtu anafahamu ni kufanyika nguzo katika nyumba ya Mungu.
Once you become a pillar in the house of God,
Wakati umefanyika nguzo katika hekalu la Mungu,
there are things in your life
kuna vitu katika maisha yako
that will start to manifest.
ambazo zitaanza kudhihirika.
There is ability in you that will start to manifest.
Kuna uwezo ndani yako utaanza kudhihirika.
There is a prayer warrior in you that will begin to manifest.
Kuna usujaa wa maombi ndani yako ambao utaanza kudhihirika.
There is a millionaire in you that will begin to manifest.
Kuna umilionea ndani yako ambao utaanza kudhihirika.
There is a CEO of a company that is in you that will begin to manifest.
Kuna CEO wa kampuni fulani ndani yako ambao utaanza kudhihirika.
One of our young men in this church,
Mmojawapo ya vijana wadogo katika kanisa hili
he went to be a CEO in a certain hospital that is for Karasingas.
alienda kuwa CEO katika hospitali moja ambayo wenyewe ni Wakarasinga.
Yesterday he called me, told me, Pastor,
Jana akanipigia simu akaniambia, mchungaji,
I am having the greatest test of my life. I am supposed to write a firing letter to a guy who is a pharmacist,
yani ninastahili kuandika barua ya kuachisha kazi kwa jamaa ambaye ni msimamizi wa mandawa,
and I have never, it is my first experience.
na mimi ni mara yangu ya kwanza.
I am wondering how to do it.
Mimi nastaajabu niandike namna gani.
I told him, for you to be a CEO, you must learn to hire and fire.
Nikamwambia, kwako ili uendelee kuwa CEO lazima ujifunze kuandika na kufuta.
I told him, go to the files, look how they write letters of firing, and write the way it is written, and don't sympathize because you are not the owner of the hospital.
Enda kwa failo, enda
You are only following the protocol of how to work.
the instruction. Yes. Enda uangalie vile wengine waliandika hiyo ya kufuta kazi na uandike, na kwa sababu wewe sio mwenye hospitali, wewe ni CEO. Kwa hivyo fuata hiyo mtindo.
You just need to apologize to that guy. Tell him, I am sorry, but I have nothing to do.
Mwambie,
Receive your letter of termination.
utamwambia samahani, sina jambo la kufanya, lakini pokea waraka wako wa kuachishwa kazi.
It has nothing to do with me.
Hiyo sio juu yako wewe.
And don't feel guilty.
Na usiwe na hukumu, usihukumike.
Hallelujah.
Amen.
There is a CEO in you that nobody knows until now. And the way to become the CEO is to become a pillar in the house of God. Is somebody hearing me?
Je, kuna mtu ananisikia?
Is somebody hearing me?
Je, kuna mtu ananisikia?
Is somebody hearing me?
Kuna mtu ananisikia?
Somebody lift up and say, my Father, my Father, today, make me a pillar in your house, in the name of Jesus.
My Father, my Father, today make me a pillar in your house, in the name of Jesus.
Amen and amen.
Amen.
There are promises. I will write him my new name.
Nitaandika juu yake jina jipya.
Now, 10 things about pillars.
Vitu 10 kuhusu nguzo.
Those who are pillars now, and I'm going very. Number one, pillars are strategically placed in every building.
Ya kwanza, sasa nguzo zinawekwa mahali maalum katika kila jengo.
God will raise men and women
Mungu atainua wake na waume katika kila idara, katika sifa na maabudu kuna nguzo, katika ushering kuna nguzo, katika maombezi kuna nguzo, kati ya wanaume kuna nguzo, kati ya vijana kuna nguzo, kati ya wadada kuna nguzo, katika huduma ya watoto kuna nguzo pale, katika kutoa kuna nguzo.
in every department. In praise and worship, there are pillars. In the ushering, there are pillars. In the intercessory, there are pillars. Among the men, there are pillars. Among the youth, there are pillars. Among the ladies, there are pillars. In the children ministry, there are pillars. In giving, there are pillars. God will raise men and women who are going to be strategically placed to become pillars in his house.
Mungu atainua wake na waume ambao watawekezwa na kuwekwa sehemu maalum kufanyika nguzo katika ufalme wake.
That is why in a building pillars are strategically placed. Just like you can see these 10 pillars, they are put strategically, equidistantly, and perpendicularly. You see that pillar is put in a very unique place. It is not put there. It is put there for a purpose. Strategic management.
Yani
God will strategically position you so that he can strategically manifest himself in your life.
Mungu atakuweka katika sehemu maalum ili aweze kukutumia katika njia maalum katika maisha yako.
So, realize and discover your strategic positioning.
Kwa hivyo tambua na ugundue ile nafasi yako maalum.
Number two, pillars determine the strength of a building.
Ya pili, sasa nguzo inaamua ile ukubwa wa nyumba ama jengo, ule udhabiti wake.
Pillars determine the strength of a building.
Sasa hiyo nguzo ndio inaamua udhabiti wa jengo.
The stronger, the higher, the larger the building, the stronger the pillars.
Vile mjengo utaenda juu, vile utapanuka, inaamuliwa na
I believe God is raising men and women who are strong because of the kind of vision He has given this ministry.
mimi naamini ya kwamba Mungu anainua wake na waume walio na nguvu kwa sababu ya huduma hii.
Number three, pillars require experience to build.
Ya tatu, sasa nguzo zinahitaji ujuzi ili kujenga.
And I believe God is releasing the wisdom to be able to raise great pillars in this ministry.
Na ninaamini ya kwamba Mungu anainua nguzo kuu katika huduma hii.
Number four, pillars take time to build.
Ya nne, sasa nguzo zinachukua muda kujengwa.
They are not built in one day.
Asijengwi na siku moja.
You dig the foundation, you put the koroga, you lift up the chumas.
Unachimba msingi, unaweka koroga, unaweka chuma.
I wish I have time. Our brother, we have one of our brothers who is a builder,
Tuna ndugu moja wetu ambaye ni mjenzi, engineer katika sehemu za ujenzi.
an engineer in those areas. He understands. I don't know how to talk more, sir.
Mimi sitaki kuongea mengi.
I'm only a preacher. I'm a layman.
Mimi ni mtenda kazi mhubiri neno.
But at least I know something.
Lakini najua jambo.
Pillars take time to build.
Sasa hizo nguzo zinachukua muda kujengwa.
After you put the boughs, then you koroga, they are supposed to be watered for the next, I think, 21 days.
Baada ya kuweka mbao na koroga imemwagwa pale, inastahili ipewe maji kwa siku kama 21.
So, be patient.
Kwa hivyo tulia.
Let the Lord work on you.
Wacha Bwana akufanyie kazi.
Number 5, pillars are expensive to build.
Ya tano, sasa nguzo zina gharama kujengwa.
Be ready to pay the price.
Uwe tayari kulipa gharama.
And as a builder, and as the owner of the building, you are supposed to be ready to spend.
Na kama mjenzi na kama mwenye jengo, uwe tayari kutumia pesa.
Jesus is the owner of the church.
Sasa Yesu ndiye mwenye kanisa.
He is building the church and he has paid everything.
Yeye anajenga kanisa na amelipa kila kitu.
Allow you to end up becoming a very expensive, well-built pillar.
Jiruhusu umalizie kuwa
Number
nguzo ambayo imejengwa vizuri.
six, pillars are left standing when all else fall down.
Ya sita, sasa nguzo zinabaki zikisimama wakati kila kitu ingine imeanguka.
If you destroy a house,
Ukiangamiza nyumba,
what remains standing are the pillars.
kile kinacho kimesimama ni nguzo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jeremiah 27:19.
Jeremiah 27 mstari wa 19.
1, 2, 3, everybody read with me. For thus says the Lord of hosts concerning the pillars, concerning the sea, concerning the casks, and concerning the remainder of the vessels that remain in this city.
Concerning the and concerning all the that remain in this city.
You don't have to go far.
Hakuna haja ya kwenda mbali.
When Nebuchadnezzar came and attacked Israel and took captivity of the people,
Wakati Nebukadneza alikuja akashambulia Israeli akachukua watu mateka,
there are things that remained.
kuna wale ambao walibaki,
And among them are the pillars.
na wakati yao ni nguzo.
These pillars were the old men,
Hizo nguzo ilikuwa watu wazee,
very old men
wanaume wamezeeka na wanawake
and women who could not be able to go and work in Babylon.
ambao wangeweza kwenda kufanya kazi pale Babylon.
And let me tell you the truth.
Na wacha niwaambie ukweli.
The reason why the captivity of Israel had to be over and they go back to their country was because these pillars that were left in their land were the strength of the community. They were the strength. They were the people with wisdom and they knew how to pray. They were the intercessors. They knew how to seek God. As much as they did not have physical strength, they had spiritual strength and they could be able to revive their nation.
Kwa nini Israeli walienda mateka na wakarejea? Ni kwa sababu ya hao hizo nguzo wake na waume ambao waliweza kuomba na kubaki na wakarejea.
When everybody else has fallen,
Kila wakati kila mtu mwingine ameanguka,
the pillars will remain standing.
nguzo zitabaki zimesimama,
May you become a pillar in the house of God.
na ukafanyike nguzo katika nyumba ya Mungu.
And when everybody has fallen, you shall be found standing.
Na kila mtu mwingine akianguka utabaki umesimama.
Number what?
Namba ngapi?
Number what? Number 7.
Ya saba.
Number 7.
Ya saba.
The enemy always targets pillars.
Sasa adui kila mara ulenga nguzo.
That is number 7.
Hiyo ni ya saba.
And you know the story in Judges 20:16
Na unajua jambo lililo katika Waamuzi 16 na mstari wake 26.
and verse 26. Please give me Judges 16:26.
Waamuzi 16:26.
Judges. Everybody read with me if you can. Then Samson said to the lad who held him by the hand, let me feel what?
Let say the pillar, the pillar,
Let me feel what? The pillars which support the temple so that I can lean on them.
temple that I can lean on them.
You know the story.
Mnajua hiyo hadithi vizuri.
Samson had been destroyed by the Philistines.
Sasa Samsoni ameangamizwa na Wafilisti.
He is a vessel and a subject of ridicule.
Sasa amefanyika chombo cha kicheko nchi.
And every once in a while, when they are celebrating their national holiday, like the Madaraka Day or the Mashujaa Day,
Na kila wakati wanapoadhimisha siku ya kitaifa kama Mashujaa Day, wangeleta huyu jamaa Samsoni
they would bring Samson. And then they would hit him and burn his body, and they would enjoy his, they would laugh.
na wangemchoma ama wamgonge, alafu acheke.
Remember, Samson is blind.
Sasa kumbuka Samsoni macho
He is being brought into the stadium.
analetwa katika ukumbi ama katika uwanja.
In the stadium.
Pale katika uwanja.
And then he is left hanging somewhere in the air.
Na anaachwa mahali katikati peke yake pale.
And he has chains.
Na ako na nyororo.
And then there comes now one of the cruelest soldiers.
Na kuna kuja askari ambao ni mkaidi.
And they come with hot iron.
Na wanakuja na chuma moto.
And they just pierce him.
Na wanamchoma nayo.
Before they pierce here, they pierce here.
Kabla hawajachoma hapa, wanachoma upande huu, wanachoma hapa.
They pierce here. And Samson is blind.
Na Samsoni haoni, hakuna, haoni.
So what is he doing?
Kile anafanya tu ni drama.
And then he is hit. And the people are laughing.
Na watu wanacheka.
They laugh until they cry.
Wanacheka mpaka wanatokwa na machozi.
One day, Samson thought enough is.
Siku moja Samsoni akasema yatosha, yatosha sasa.
On this day, he had gotten a clear study that this temple is held by only two pillars.
Siku hiyo alikuwa amepata kujifahamisha ya kwamba hekalu hili limeshikiliwa na nguzo mbili peke yake.
That is why in the house of God there are not many pillars.
Ndio sababu katika nyumba ya Mungu hakuna nguzo nyingi.
On this one there were only two.
Katika ile hekalu kulikuwa na mbili peke yake.
I'm telling you.
Nawaambia ukweli, nguzo mbili peke yake.
Only two pillars. So he told the man who held him,
Akaambia yule jamaa alikuwa anamuelekeza, tafadhali
please take me to the pillars of the temple and leave me there.
unipeleke katika nguzo za hekalu na uniache hapo.
And once you take me there, please hear me. Get out of the temple and run as fast as your legs can carry you, because today there is going to be death in this place.
Na tafadhali ukinifikisha kwa hiyo nguzo, tafadhali kimbia haraka sana uondoke kwa hekalu.
Thank you, you have been good to me all these years.
Asante, umekuwa mzuri kwangu miaka hii yote.
You have taken care of me while everybody has rescued me.
Umenishughulikia wakati kila mtu amenicheka.
But today I beseech you, once you take me to the pillars, get out.
Lakini leo nakusi, na ukinifikisha kwa nguzo, tafadhali ondoka.
Because death is going to be a visitor in this place.
Kwa sababu kifo, kifo inanukia huku.
Kutakufu leo, leo kutakufu. Kwa hii hekalu leo kutakufu.
Hii hekalu nasikia harufu.
And the man took him by the hand
Na jamaa akampeleka kwa mkono.
until
Haoni, haoni. Ni wapi? Ni wapi hapa? Wapi? Basi. Haya. Hiyo ingine iko hapa. Ni hizi mbili. Oh, ni hizi mbili.
so he told him, get out and run as fast as you can go.
Akamwambia, kimbia. Kimbia vile miguu yako inaweza kukupeleka.
And then they started the game.
Na wakaanza ile michezo yao vitimbwi.
And they are teasing something.
Anasema wanamchezea.
But suddenly he ignored what they were doing
Na akapuuza kile walikuwa wanafanya na kusema,
and started now working
Na akaanza sasa kushughulikia nguzo hizi.
And everybody said, hiya, it is becoming better than we thought.
Haya. Oh, inaendelea kuwa sawa. Ai, game.
It is becoming more entertaining.
Hii game imekuwa poa.
Let me tell you, the power of God, it came on him.
Wacha niwaambie, nguvu za Mungu ikamjiria
And he was able to break the first pillar.
na akaweza kuvunja ile nguzo la kwanza.
And the whole of the eastern section of the building came tumbling down. That is where the dais was. And the king was there, and the queen, and the children of the king. Everybody they had the ice creams and whatever, and they were eating their pizza.
Ice cream. Walikuwa nakula vitu vyao pale katika jukwaa.
Kaptura. Tourists.
Wakiwa wamevalia nguo za black.
Let me tell you the crumbling down that came down.
Ile mwanguko ilikuja pale.
Before they knew it, the southern part had already come down.
Kabla wajagundua, ile upande wa magharibi ulikuwa umeanguka.
That day he killed more people than he had ever killed all his life.
Hiyo siku aliua watu wengi kuliko vile aliua akiwa hai.
And that is why I want every one of us,
Na ndio sababu natahadharisha kila mmoja wetu,
never ridicule people of God.
msije ukawafanyia msaa watu wa Mungu.
Never ridicule a man of God. Never ridicule people who are called by the name of the Lord. Their God is there to fight for them.
Usije ukafanyia msaa watu walioitwa na jina la Mungu.
And at that point, I want to prophesy.
Na katika wakati wanataka kutabiri
By the Spirit of the living God,
kwa Roho wa Mungu aliye hai,
every pillar of the devil that has been attached against your life, against your marriage, right now, we command it to fall in the name of Jesus Christ.
yes, Kila nguzo ambayo imeagizwa na shetani isimame katika maisha yako, katika ndoa na katika kila kitu, tunaiamrisha ianguke sasa.
Every pillar of witchcraft that has been put against your marriage, against your health, against your children, we hold it, and by the power of the Holy Ghost, we break it now.
Yes. Yes. Yes, we hold it. Yes. We break it.
We break it now.
We break it now.
In the name of the Lord Jesus.
In the name of Jesus. Amen.
Let it come down.
Wacha ishuke chini katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Every pillar of witchcraft, of the devil, working against the nation of Kenya,
Kila nguzo ya uchawi ya shetani inafanya kazi kinyume na taifa la Kenya.
every pillar of the enemy that is held by the devil to destroy Kenya, by the Spirit of the living God,
Kila nguzo ya adui ambayo imeshikiliwa na shetani ili iangamize Kenya, kwa Roho ya Mungu aliye hai na katika jina la Yesu, leo hii tunaiamrisha ianguke,
and in the name of Jesus, today we command it to break. I say, we command it to break.
tunaiamrisha ifunjike, tunaiamrisha ifunjike katika jina la Yesu.
We command it to break. In the name of Jesus, we destroy the devil's kingdom.
Tunaangamiza ufalme wa shetani.
I say we destroy devil's kingdom
Nasema tuangamize ufalme wa shetani kinyume cha taifa la Kenya,
against the nation of Kenya, against the bloodshed in this nation.
kinyume cha umwagikaji wa damu katika nchi hii.
No bloodshed in Kenya.
Hakuna kumwagika kwa damu Kenya.
No disharmony.
Hakuna kukosa utaratibu.
No turmoil.
Hakuna kuhangaika.
No destruction.
Hakuna uangamizo katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
Somebody say amen.
Mtu aseme amina.
The enemy targets pillars.
Adui yeye ulenga nguzo.
So that principle is also applicable when you are doing spiritual warfare. Target the pillars of the enemy.
Kwa hivyo hiyo unaweza itumia katika vita ya kiroho wakati unapigana, lenga nguzo za adui.
Let me give you another scripture to prove that.
Wacha Amosi 9 mstari wa kwanza.
Amos 9:1. The enemy targets pillars.
Sasa adui ulenga nguzo.
Amos 9:1.
Amosi,
Everybody read with me if you can.
kila mtu soma nami.
I saw the Lord standing by the altar, and he said, strike the tops of the pillars so that the threshold shake.
So that
That is what I'm saying.
hiyo ndio ninasema
The enemy targets the pillars in order to bring down anything importantly built.
Sasa adui ulenga nguzo ili kuweza kuleta chini chochote kimejengwa cha maana.
That is why you need to know.
Hiyo ndio sababu unastahili ufahamu.
Husbands,
Wanaume,
when the enemy wants to bring down a marriage,
wakati adui anataka kuangusha ndoa,
he will target the pillar.
yeye atalenga nguzo.
He will target the pillar.
Atalenga hiyo nguzo hiyo.
And wives, please hear me.
Na wanawake tafadhali nisikizeni.
The pillar of your house is your husband.
Sasa nguzo ya nyumba yako, ya ndoa yako ni mwanaume.
And he is a target of the enemy.
Na yeye ndiye lengo ya adui.
Are you hearing me?
Je, wanisikia?
Wives, I bless you.
Wake na wabariki.
But please hear me.
Lakini tafadhali nisikizeni.
The pillars in your marriage is your husband.
Sasa nguzo katika ndoa yako ni Bwana.
But he is a target of the enemy because the enemy know if he get the pillar, he will destroy that marriage.
Lakini yeye ndiye lengo la adui, kwa sababu adui anajua ya kwamba yeye ndiye akilenga hiyo ataharibu hiyo ndoa yako.
That is why the Bible says a wise woman builds her house, but a foolish woman destroys it with her own hands.
Ndio sababu Biblia inasema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini mpumbavu hupomoa na mikono yake mwenyewe.
Because she doesn't understand the pressure the enemy is putting on the man so that this family can crumble down. But with wisdom, you are able to hold him, pray for him, encourage him, be with him, and cause him to love his family.
Na kwa sababu haelewi ile nguvu ambayo msukumo anawekewa na adui, lakini kwa hekima unaweza tembea na yeye, umsikize na umpende na aweze kuendelea.
Children, you need to know
Watoto lazima mjue
the pillars in your home is your father and your mother.
sasa zile nguzo katika nyumba yenu ni baba na mama.
Pray for your parents.
Ombeeni wazazi wenu,
Those of you who are single mothers
wale ambao ni wanalea watoto peke yao, ama wewe ni baba unalea watoto peke yako.
or even single fathers, stand as the pillar of that marriage. I mean of that family.
Simama kama nguzo ya hiyo jamii, na usiruhusu shetani ili aangamize watoto wako.
And don't allow the devil to destroy your children. How many are with me? Somebody say yes, yes, yes.
Ni wangapi mtu aseme ndio, ndio, ndio?
If you are hearing me, lift up your hand. Say yes, yes, yes.
Kama unasikiza inua mkono, sema ndio, ndio, ndio.
Somebody say, I am determined by the Spirit of the living God, but that the enemy shall not destroy my life, my marriage, my family, in Jesus' name.
Ninaamua that the enemy shall not destroy my life, my marriage, my family, in Jesus' name.
Amen and amen.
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 You, everybody believer here, hear me.
Kila muumini nisikie sasa.
The pillar of your life and your spirituality is very important.
Sasa hiyo nguzo ya maisha yako na ya kiroho ni ya muhimu sana.
Ya kiroho. The first pillar in your spirituality is prayer.
Sasa nguzo yako ya kwanza katika kiroho ni maombi.
The second pillar in your spirituality is the Word of God.
Na ya pili nguzo katika maisha yako ya kiroho ni neno la Mungu.
Every believer should take care especially of the two pillars.
Kila muumini lazima achunge hizo nguzo mbili.
Prayer and the Word.
Sasa maombi na neno.
Prayer and the Word.
Maombi na neno.
Prayer and the Word.
Maombi na neno.
You must be a man and a woman of prayer and the Word. Prayer and the Word. Prayer and the Word.
Lazima uwe mwanamke mwanaume wa maombi na neno. Maombi na neno. Maombi na neno.
It says in Revelation chapter 12 verse 11, and they overcame him by the blood of the Lamb and by the testimony of their mouth. You got to have what it takes to destroy and overcome the enemy.
Lazima uwe na kile ambacho kinahitajika ili kuweza kushinda na kuangamiza adui.
Any Christian who is prayerless and does not study the word of God is a weak believer.
Sasa Mkristo yoyote ambaye aombe, asomi neno, yeye ni muumini dhaifu.
Samson knew where his strength came from.
Sasa Samsoni alifahamu nguvu yake, uwezo wake unatoka wapi.
It came from the hair.
Ilitoka kwa nywele yake.
But no hair here will bring your strength.
Lakini hakuna nywele ya mtu hapa itamletea nguvu.
I don't care how well calculated it, how well it is done. It will not give you strength.
Mimi sijali imeshughulikiwa kiwango kipi, lakini hata unyolewe hiyo ingine Moses.
Hata ukinyolewa Jordan. You know, hii tabia ya kunyolewa ngoroto niliona ilianza sijui na wahubiri waliona sijui na unaona kila mhubiri amenyolewa ngoroto.
Ngoroto.
Anafikiria sasa kunyolewa ngoroto inaleta anointing.
Ngoroto. Mpako.
Alafu watu wamenyolewa ngoroto ati Michael Jordan.
Ati Jordan.
Haisaidii hata unyolewe na wembe.
Hakuna. Hata na hiyo ana chupa.
Hakuna mwenye atanyolewa munyolewe ama munyoleo.
Munyoleo
Mwenye hiyo munyoleo utaboresha maisha yake. Hiyo ni bure.
hakuna. Hata unyoleo na chupa. Hakuna.
It doesn't add you value.
Haikuongezi chochote.
Amen. Ama uvae nguo. Unajua kuna wakati wa baba hubiri tumevaa nguo.
Yeah.
Unaona pande hii ni red, pande hii ni blue.
Yes. Blue.
Shati pande hii ni green, pande hii ni yellow, pande hii ni red.
Green. Yeah. Red.
Alafu mkono ni mrefu iko ni white.
Yes.
Alafu mtu amevaa grooves za black na pete sijui za nini.
Bas. Yeah.
Receive.
Hey, pokea.
Hiyo yote ni bure, bure, bure.
Kabisa.
Hiyo ni bure.
Kabisa.
The devil will only fear a believer, a preacher who is standing on the word of God and prayer. The word of God and prayer.
Shetani ataogopa mhubiri Mkristo ambaye amesimama kwa neno la Mungu na maombi. Neno la Mungu na maombi.
And that is what Pastor Gikwa stands for. I stand for the word and prayer.
Na hilo ndio mchungaji Gikwa.
The word and prayer.
Neno, maombi, neno na maombi.
Sarakasi, sisi sarakasi hatuna haja naye.
Vituko na sarakasi hakuna.
Somebody say yes, yes, yes.
Ndio, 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 ndio.
Are you hearing me?
Je, unanisikiza?
How many are hearing me today?
Hallelujah.
Hallelujah. Tell somebody the enemy targets the pillars.
The enemy target the pillar.
Tell them build strong pillars in your life, in your family, in your business, to the glory of God.
Build strong pillars in your life, in your family, in your business, to the glory of God.
Now I have to finish. Number
Yeah.
8.
Ya nane
It is the Lord who holds the pillars together.
ni Bwana usikamanisha nguzo pamoja.
Notice the order of following. Verse number 7, the enemy targets the pillars, but number 8, it is the Lord who holds the pillars.
Angalia ya saba ni kwamba adui ulenga nguzo, lakini ya nane ni Bwana usikamanisha pamoja hizo nguzo.
That is why you need to learn to trust in the Lord.
Hiyo ndio sababu lazima ujifunze kumtumainia Bwana.
Psalm 75 verse 3.
Zaburi 75 mstari wa 3.
Psalm 75 verse 3, please give me.
75 mstari wa 3.
Hallelujah.
Hallelujah.
Everybody lead with me. 1, 2, 3. When the earth and all its people quake, it is I who holds its pillars firm.
And all it is who is far
Read it again. 1, 2, 3.
when
When the earth and all its people quake.
quake,
Do you know what it means to quake?
earthquake,
From quake, you have the word
quake, yeah.
earthquake. To quake is to quake.
Kuku, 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 quake, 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 quake.
To quake is to shake violently.
Ni kutingisika kwa fujo.
When the earth and all its people quake, it is I, the Lord, who holds its pillars firm.
Wakati the Lord knows. Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Hey.
Somebody lift up your hand. Say, oh Lord my God,
Oh Lord my God, may you hold the pillars of my life firm.
may you hold the pillars of my life firm. Oh Lord my God, may you hold the pillars of my marriage firm.
Oh Lord my may you hold the pillars of my marriage firm.
Oh Lord, may you hold the pillars of our nation Kenya
Oh Lord, may you hold the pillars of our Nation Kenya firm in the name of Jesus Christ.
firm in the name of Jesus Christ. I prophesy to you, the Lord shall hold the pillars of your finances firm.
Ninakutabiria sasa, Bwana atashikamanisha sasa nguzo zako.
The Lord shall hold firm the pillars of your career, the pillars of your business, the pillars of your marriage, the pillars of your life, the pillars of your ministry.
Bwana atashikilia wima, atashikilia nguzo za maisha yako, nguzo za huduma yako.
And this is my prayer every day
Na hii ndio ombi langu kila siku kuhusu kanisa hili.
about this church. Oh Lord, may you hold the pillar of the house of worship and healing firm, firm, firm in the name of Jesus.
Ewe Mungu, na ukashikilie nguzo ya nyumba ya sifa na uponyaji wima, wima, wima katika jina la Yesu.
Therefore, I prophesy to you, as a pillar in this church, you will never fall.
Kwa hivyo nakutabiria sasa, kama nguzo katika hili kanisa, hautaanguka.
Your life shall never fall.
Maisha yako haitaanguka.
You shall not die prematurely.
Hautakufa kabla ya wakati.
You shall not be buried.
Hautasikwa.
You shall not bury your beloved ones.
Hautasika wapendwa wako.
You shall not bury your wife or your children.
Hautasika mke na ama watoto wako.
Your business shall not fall.
Sasa biashara yako haianguki.
You shall not be bankrupt.
Hautakosa pesa.
Your children are not failures.
Watoto wako hawatashindwa.
They shall graduate in the universities.
Watahitimu katika vyuo vikuu.
They shall be married in the holy matrimony.
Wataoa na kuolewa katika ndoa takatifu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. You shall not fall.
Hautaanguka.
I say your pillar shall not fall.
Nasema nguzo zako hazitaanguka.
I say your pillar shall not fall.
Nasema nguzo zako hazianguki katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen and amen.
Amina na amina.
Somebody say yes, yes, yes.
Tuaseme ndio, ndio, ndio.
My pillar shall not fall.
Nguzo zangu hazianguki.
Amen and amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
You know,
Unajua?
we come from a traditional religious background where we thought that for somebody to prophesy, they got to shake.
Yaani tumetoka katika misingi ya kidini mahali ambapo tulidhania ili mtu atoe unabii lazima atingisike kwanza, atetemeke.
Huh? Because we used to sing some songs with certain drums.
Maana tulikuwa unaimba unaimba mpaka roho
Unapiga hiyo wimbo unaimba. Unaimba. E Baba unijaze roho. Vile unaenda roho mwingine anashuka.
unaenda roho anashuka sasa. Roho anashuka. Anashuka.
Sasa hapo ndio unabii inaingilia.
Hapo ati ndio unabii sasa.
Wachana na hiyo.
Wacha hiyo mara moja.
Wachana na hiyo.
Hiyo weka kando.
I am prophesying to you now.
Sasa na wakutabiria.
Your pillar shall not fall. I say your pillar shall not fall.
Nguzo zako hazianguki. Nguzo zako hazitaanguka.
Your pillar shall not fall.
Nguzo zako hazitaanguka.
The pillars of your marriage shall not fall.
Sasa nguzo za ndoa yako hazitaanguka katika jina la Yesu.
In Jesus' name. The pillars of our nation, Kenya,
Nguzo za nchi yetu Kenya hazianguki katika jina la Yesu.
shall not fall. In Jesus' name. Amen and amen.
Amina na amina.
It is the Lord who holds the pillars firm.
Ni Bwana ambaye anashikilia nguzo wima, sisimame wima.
Receive that blessing.
Pokea hizo baraka.
Number nine.
Ya tisa.
Number 9. Pillars are a testimony. They are the witnesses of the miracles of God. They are the people who become partakers of what God is doing.
Sasa hizo nguzo ni ushuhuda, ni ushahidi ya kile miujiza ya Mungu ile imetendeka.
Today in the church,
Leo kanisani
God will raise men and women
Mungu atainua wake na waume ambao watafanyika nguzo
who are going to be the pillars so that they may become the testimony,
ili wafanyike washuhuda,
so that they become the sign
ili wafanyike ishara
that God is still working today,
ya kwamba Mungu bado anafanya kazi,
that God is still the God of miracles.
ya kwamba Mungu bado ni Mungu wa miujiza.
God will raise men and women, people who never went to school, young people you never expected, and they will become pillars so that when people see them, they will know surely there is God.
Mungu atainua wake na waume, vijana wengine ambao hawakusoma, hawakuenda shule, ili waweze kuwa ushuhuda, watu wajue Mungu anafanya kazi.
How many are with me? Bwana asifiwe.
Ni wangapi mko na mimi?
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
The young man I was telling you, he is now a CEO. He is taking care of the hospital. He is in charge of a hospital. I know his mother.
Sasa yule kijana ambaye niliwaambia ni CEO wa hospitali fulani, najua mama yake, yeye ni mama amemlea peke yake.
She is a single mother. The boy was almost hopeless.
Huyo kijana karibu akate tamaa ya maisha.
But the mother used to come to church.
Lakini mama yake alikuwa anakuja kanisani.
And they would come with his two boys, a daughter and a boy.
Na angekuja na watoto wake wawili, binti na kijana.
And the boy was very mischievous.
Na huyo kijana alikuwa wa ajabu hivi.
So he would sneak.
Yeye angetoroka.
He never wanted to be there with the children. He wanted to stay somewhere here.
Yeye hakutaka kukaa na watoto.
Do I have any child? If you find any child here,
Mkipata mtoto hapa msifukuze.
take care of them. They are great people.
Tafadhali msiwafukuze.
They are great people. Those children are normally different.
Hao watoto wanakuanga tofauti.
They like staying where there are mature people.
Wanatakanga kukaa mahali kuna watu wazima hivi.
Now, he would sneak.
Sasa ye angeepa
And you hear him playing the
na usikia anacheza keyboard
keyboard. And then he would run away.
na angekimbia atoroke.
Today he is not only in the praise and worship and whatever, but he did form four.
Leo hayuko tu katika sifa na maabudu.
He went to a day school, Dideka Secondary School. Dideka means sukuma.
Dideka, kusukuma, dideka, sukuma hii, dideka, dideka, kusukuma.
Dideka means ni kusuku. Dideka. Yani inamaanisha kusukuma. Dideka Secondary School.
Hiyo shule ya upili ya sukuma.
You can imagine Dideka Secondary School.
Hebu fikiria hiyo shule inaitwa sukuma.
Dideka Day. To make the matter, it is day.
Sukuma.
Dideka Day.
Yaani ni shule ya mchana ya kusukumwa.
Dideka, in other words, sukuma means.
Sukuma hii haiwezi enda peke yake.
The boy went to Dideka
Na huyo kijana akaenda hiyo shule.
Day School.
Hiyo shule ya mchana hiyo.
Came out with his grades,
Kaondoka na grade zake
I think a B minus.
B ikiwa imetolewa.
Came in his Nairobi, stayed in Kawangware, walking to town in a certain college that was neither here nor
Kakaa huko Ngwaro hapa hii Ngwaro. Anatembea mjini kwenda mjini. Mbaya kwa chuo college nyingine ambayo haiko hapa, haiko pale, kapata diploma.
there. Got a diploma. Then graduated, went to KMK, no, Mount K, sorry, Kemu.
Akaenda Kemu.
By the time he came to Kemu, he had a bicycle.
Alipoenda Kemu alikuwa na baiskeli yake.
So he would ride cycle to town and back.
Kwa hivyo angepiga hiyo nini mpaka town na kurudi.
But by then God had opened a door for him to do a course in health
Na Mungu alikuwa amefungua mlango afanye course katika afya na hawa daktari ambao wanapaa.
with the flying doctors. Before he graduated, his graduation is 14th, by the way.
Na atahitimu tarehe 14 mwezi huu sasa wa 10.
14th of this month. That is the graduation. But he's already
Hiyo ndio itakuwa,
a CEO.
lakini tayari yeye ni CEO na hajahitimu bado. Haja saada yake bado.
Shahada bado hajachukua.
Hajachukua, amemaliza shule.
It is on 14th. Now, that is when you see God raising pillars,
Hapo ndipo unaona Mungu akiinua guso,
people who can be a testimony
watu ambao wanaweza kuwa shuhuda
that Jehovah is still God.
ya kwamba Yehova bado ni Mungu na anafanya miujiza.
And he is still doing miracles. And this God is our God.
Na huyu Mungu ndiye Mungu wetu.
I prophesy to you.
Ninakutabiria sasa.
May the Lord make you a pillar in his house, and may he do miracles in your life so that you may become a study case. That people can say, if it is so and so, then God is able in Jesus' name.
Yes. Ili ya kwamba ufanyike mahali watu wanaweza jifunza na kusema kama ni fulani wa fulani amefanyika hivyo, basi Mungu anaweza.
Amen.
Amen.
How many are with me? Bwana asifiwe.
Hallelujah.
This week I told you we have been in Nakuru.
Hii wiki nimewaambia tumekuwa Nakuru.
On Friday, they were saying all the things that Ukombozi Sacco.
Ijumaa
By the way, we have a Sacco. Deliverance Church Ukombozi, Kanisa la Ukombozi, Sacco. It is our Sacco where mama mbogas and people who are raw, unachukua shilingi yako 500 kila mwezi unaekeza kwa Sacco yetu ya church, Deliverance Church Kenya.
ya. Kwa hiyo sako hiyo ni yetu hiyo.
Amen.
Amen.
How many are with me?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And Bishop Mark got that idea a number of years ago.
Na Askofu Mark akapata hiyo wazo miaka mingi iliyopita.
And so many lives have been transformed.
Na maisha mingi imebadilishwa.
And on Friday, they were giving examples of people who have benefited
Na Ijumaa walikuwa wanapeana mifano ambao watu ambao wamefaidi
as a result of being members of Ukombozi Sacco
kama matokeo ya kuwa wasirika wa hiyo sako hapa Kenya.
in Kenya. Do you know the first person that was called to give a testimony as a beneficiary of Ukombozi Sacco?
Je, unajua mtu wa kwanza aliyeitwa atoe ushuhuda kwa kufaidika na Ukombozi Sacco?
It is your pastor, Pastor Gikwa.
Huyo ni mchungaji wenu, mchungaji Gikwa.
So I stood before all the men from Kenya.
Kwa hivyo nikasimama mbele ya wanaume wote kutoka nchi nikawaambia
I told them what Ukombozi have done for us.
kile Ukombozi imetufanyia.
I told them, in my house we have 3 children and my wife.
Nikawaambia
We have 5 accounts. All of us, including our daughters and sons. I taught them kuweka, kuegeza. Mtu akipewa pocket money, anatoa part ya pocket money, anaweka Ukombozi.
anaweka pale.
And they have money in that account, in Ukombozi.
Na wako na pesa katika Ukombozi, wako
Baka muso kako na account na kako form 3.
na kako na chapa.
Bwana asifiwe. I told them the first thing I did, we got plots in Nakuru. Zilikuwa zinauzwa mahali kunaitwa Ngata Farm in Nakuru. We were buying them at 150. Today that plot, I think it is worth how much? Huh? 3 million. You mean I'm a millionaire? Hey, praise God. I got that plot at 150.
Nilinunua 150 kupitia yeah.
Through Ukombozi. Na tulikuwa tunalipa pole pole. Bwana asifiwe.
Amen.
And then
Alafu
we are putting up a house
tunajenga nyumba, ni house.
here in Nairobi. Some of you have not known.
Sio ka house, ni nyumba, pastor, hiyo tunaijua.
We are putting up a house. And we took a loan from Ukombozi.
Nyumba sio ka house. Na tulichukua loan kutoka Ukombozi.
And our house was put in the screens.
Na nyumba ikawekwa kwa runinga ionekane na watu. I wish ingekuwa hapa.
Everybody in the store. I could hear 1,000 men saying,
Hi. Hai, neguo.
Ay!
Ai.
Bwana asifiwe.
We.
And immediately Bishop said, if you are not a member, utoke hapa uende ofisi uchukue form. By the time we were going out, watu walikuwa wamepanga laini kutoka hapa mpaka huko kwa barabara. Wote wanataka form.
Wanataka fomu.
Wanataka form ya kuingia.
Hey, lete bwana.
Why?
Kwa nini?
God will use somebody as a testimony.
Mungu atatumia mtu kama ushuhuda.
May you be the testimony that God is still a miracle worker in the name of the Lord Jesus Christ.
Na uwe huo ushuhuda.
May God use you.
Na Mungu akutumie.
May God use you as a testimony that he is still alive, that he is a miracle worker God.
Mungu akutumie kama ushuhuda ya kwamba yeye bado yuko hai, ya kwamba yeye ni Mungu wa miujiza.
Lift up your hand and say, my Father, my Father, make me a testimony in my generation.
My Father, my Father, make me a testimony in my generation.
Make me a testimony in my father's house.
Make me a testimony in my father's house.
Make me a testimony in the city of Nairobi.
Make me a testimony in the city of Nairobi.
In the name of Jesus, may you become a testimony.
In the name of Jesus. Na ufanyike ushuhuda.
I say, may you become a testimony.
Nasema ufanyike ushuhuda sasa.
I say, may you become a testimony.
Nasema na ufanyike ushuhuda.
May people say, there is God because of what he has done for you.
Wacha watu waseme kuna Mungu kwa sababu ya kile amekutendea.
Somebody say, yes, yes, yes.
Mtu aseme ndio, ndio, ndio.
Somebody say, I receive it.
Sema naipokea baraka ya kufanyika mshuhuda ya Yehova katika jina la Yesu.
The blessing of becoming a witness of Jehovah in Jesus' name. Amen and amen.
Amina na amina.
Unajua watu wanaita wa Jehova, mashahidi wa Yehova.
Hao.
Hiyo jina wanaitumia vibaya.
Baya. Baya.
What it means to be a witness of Jehovah ama Jehovah Witness ni yale mambo Mungu amekutendea.
Yes.
Mpaka unajua witness ni mtu asimama kotini anasema vile mnaniona mimi nilikuweko, niliona na macho.
Kotini kwa hapa. Yes. Yes.
I am a anaye witness, nikaona.
Nikaona ikikuja.
Sasa watu wakikuangalia wewe wanaona maisha yenye unaishi, wanajua mama yako, wanajua kwenu, wanajua ile shule ulienda.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ulienda
Yeah? Keminja, Ekeminja.
Gatore prima.
Ekeminja.
Ekeminja.
Ekeminja primary.
Hiyo Keminja.
Ekeminja ilibadilishwa jina.
Ilichenjiwa by the way, haiko hiyo jina.
Ekeminja ilikuja mwisho.
Mukia.
Last year but one.
Mukia.
Last year ikabadilishwa jina, ikaitwa jina lingine.
Ikatolewa hiyo Mukia, Mukia ikatolewa.
Ekeminja inamaanisha mkia. No wonder ilifanyika mkia Kenya.
Mukia ikatolewa. Kiminja.
So watu wanakujua, wanajua maisha yako, wanakuangalia, wanaona ile gari unaendesha, wanaona ile mahali unaishi, wanaona kule Mungu amekupeleka, wanaona mambo yako, wanasema this man, you know that's what they did to the apostles.
Kwa hivyo wanajua kabisa, wanakucheki. Yeah. Ndio. Ndio. Yes. Hivyo ndivyo
When they saw the confidence of Peter and John, they said, these men have been with Jesus.
walipoona ujasiri wa Petro na Yohana wakasema kweli hao watu Yesu.
They knew them as ordinary men.
Waliwajua kama watu wa kawaida.
They used to see them in their village.
Walikuwa naona pale kijijini.
But when they started to walk with Jesus, they saw their lives change.
Lakini walipoanza kutembea na Yesu, wakaona maisha yao ikibadilika.
And they said, surely these people have been with Jesus.
Na wakasema kwa uhakika watu wamekuwa pamoja na Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many are with me? Bwana asifiwe.
Ni wangapi mko na mimi?
The other day we went to Meru
Siku hiyo nyingine tulienda Meru
because one of us built a good house for his mother.
kwa sababu mmoja wetu hapa alijengea mama yake nyumba maridadi.
And the people, I could stand there. The place is almost very parallel. So nikaangalia zile manyumba ziko hiyo eneo. Si kuona nyumba inakaribia hiyo.
Sikuona hata moja.
Ukiangalia hiyo eneo unasema, huh?
He?
Hii nyumba imekuja inasimama peke yake as a testimony
He? He? Yaani kama ushuhuda ya kwamba kuna Mungu.
that there is God. Amen.
Amen.
Mama anasema nashukuru Mungu kijana yangu aliokoka.
Hey.
May the same happen to you.
Na itendeke hivyo kwako.
I say may the same happen to you.
Na hiyo hiyo itendeke kwako.
I say may the same happen to you.
Na hiyo hiyo itendeke kwako.
And may it happen through you.
Na itendeke kupitia kwako.
May salvation change your life
Na wacha wokovu ibadilishe maisha yako.
and make you a testimony. Finally, number 10.
Ya 10, hatimaye ya 10.
Please, please forgive me. I never intended to speak. Number 10.
Ya 10.
Honor pillars shall be overcomers.
Ni nguzo tu zitakuwa washindi.
All the people who become pillars,
Ni watu tu ambao watakuwa nguzo.
they shall be overcomers.
Hao watakuwa washindi.
Please write this down.
Andika hii.
Benefits of being a pillar. Number 1,
Sasa faida za kuwa nguzo. Ya kwanza, inabadilika hatima yako, inabadilisha.
it changes your destiny. Number 2, it connects your destiny with the altar of God.
Sasa inaunganisha hatima yako na mpangilio wa Mungu.
When you are a pillar in the house of God, your destiny is connected with the house of God. Number
Unapofanyika pila katika nyumba ya Mungu, hatima yako inaunganishwa.
3, it releases your prosperity.
Ya tatu, inaachilia ufanisi wako.
Number 4, it makes you to maximize the potential and the ability and the skill that God has put in your life.
Ya nne, inakusaidia kutumia vyema uwezo na ujuzi na taaluma iliyo ndani yako.
Number whatever, it gives you long life.
Ya hii ya tano, inakupatia maisha marefu.
It gives you long life.
Inakupatia maisha marefu.
Number whatever, it connects you with the heavenly resources.
Hiyo ingine, inakuunganisha na ile kutwaliwa kwa mbinguni.
Now, the last one I want to say is this: that when you are a pillar in the house of God, it gives you a life of joy, happiness, and a life that is of divine guidance, divine protection, divine provision. God watch over those people who have become pillars in his house.
Mungu yeye uchunga na uangalia watu ambao wamefanyika nguzo katika nyumba yake.
It connects you with the resources of the kingdom.
Inakuunganisha na rasilimali ya ufalme.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
How many are with me?
Ni wangapi mko na mimi?
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
How many are with me? Blessed be the name of the Lord.
Ni wangapi mko na mimi? Jina la Bwana libarikiwe.
I will explain that maybe some other time.
Nitaelezea hiyo labda wakati mwingine.
But for now, 10 things that about pillars.
Lakini kwa sasa,
Number 1.
ya kwanza, mambo 10. Twende haraka.
10 things about pillars. Number 1.
Mambo 10 kuhusu nguzo.
Pillars are strategically placed. Number 2.
Aha.
Pillars determine the strength of the building. Number 3. Pillars require experience to build. Number 4. Pillars take time to build. Number 5. Pillars are expensive to build. Number 6.
Ya sita.
Pillars are left standing while everything else has fallen. Number 7. The
Of the
enemy targets the pillars.
Aha.
Number 8.
8.
The Lord watches, strengthens, support the pillars.
Aha.
Number 9. Pillars are a testimony of the miracles of God. Number 10. Only pillars become overcomers.
Amen.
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 Benefits of being pillars in the house of God. Number 1. It changes your destiny. In fact, it connects you with your God-given destiny. Number 2.
Inakuunganisha.
It connects you with your God-given destiny. Number 3. Releases your prosperity. Amen. Bwana asifiwe. Now, did you know I'm sorry, I don't feel like do you know,
Je, unajua? Je, unajua
for every Lazarus,
kwa kila Lazaro
there must be a rich man?
lazima kuwe na tajiri?
Because Lazarus
Kwa sababu Lazaro
is a man who desires to eat the crumbs that are falling from the rich man's table.
ni jamaa ambaye hutamani kula makobo ya chakula ambacho kimeanguka kutoka kwa meza ya mfalme.
From the rich man's table.
Kutoka kwa hiyo meza ya mtu tajiri.
So, anywhere there is a Lazarus near, God will raise a rich man or a woman so that he can satisfy the desires of Lazarus.
Kwa hivyo mahali kuna Lazaro lazima Mungu ainue mtu tajiri ili akutane na shauku za huyu jamaa maskini Lazaro.
Lazarus. And that rich man
Na huyo mtu tajiri na huyo mwanamke tajiri,
and that rich woman will be positioned at a time where wealth will flow from the hands of the wicked to this man or this woman.
ya kwamba atawekwa mahali ambapo utajiri utafurika kutoka kwa watu waovu, na ili aweze kulisa huyu mtu.
I will preach on that.
Nitahubiri kuhusu hiyo.
I will prove to you beyond any reasonable doubt
Nitakuthibitishia zaidi ya shaka yoyote
why God wants you to be rich.
kwa nini Mungu anatamani uwe tajiri.
You didn't hear that.
Haukusikia hiyo?
Turn to somebody, tell them, God wants you rich
Mungu anataka utajirike na sio uwe maskini.
and not poor. Number one, because you are the answer of the prayer of Lazarus.
Ya kwanza, kwa sababu wewe ndiyo jawabu ya maombi ya Lazaro.
You are not Lazarus.
Wewe sio Lazaro.
Bwana asifiwe.
Hapana.
You are the answer of the prayer of Lazarus.
Wewe ndiyo jibu ya maombi ya Lazaro.
For you to be the answer of the prayer of Lazarus, you must be rich.
Kwa kuwa jibu ya maombi ya Lazaro, lazima uwe tajiri.
I say you must be rich.
Nasema lazima uwe tajiri.
You must be rich.
Nasema lazima utajirike.
I will preach you. I will prove
Nitakuthibitishia hiyo ya kwa nini utajirike.
why you must be rich. And it will change your mind.
Uwe somo.
You know, poverty is in the mind.
Unajua umaskini uko kwa akili.
Once I prove to you why you must be rich, that poverty mentality will go and riches will start coming.
Wakati nitakuthibitishia kwa nini utajirike, huo umaskini utaondoka na usongo uanze kuingia ndani.
Somebody lift up and say, I am rich and not poor.
Sema mimi ni sonko na mimi sio maskini.
Hold, put your hand on your head. Say, I declare the spirit of poverty, the mentality of poverty is not my portion.
Weka kichwa. Ninatangaza roho ya umaskini, mawazo ya umaskini, hii sio sehemu yangu.
I am rich in wealth, spiritually, in my soul, with material things.
Mimi ni tajiri katika mali, kiroho, katika nafsi yangu na vitu vya rasilimali.
I am rich with the kingdom possessions.
Mimi ni tajiri na mali ya mimi ni tajiri kiroho.
I am rich spiritually. I am a child of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I am wealthy.
Mimi ni sonko, niko na mali hapa Nairobi na sehemu tofauti hapa Kenya, katika jina la Yesu.
I own property in Nairobi and different parts of Kenya. In Jesus' name. Amen.
Amina.
And until next time,
Na mpaka wakati mjao, nimekuwa ndugu yenu
I have been your brother, Pastor James Gikwa, telling you bye.
Mchungaji James Gikwa nikiwaambia kwaherini.
See you when you see me.
I was sure by now, God, you would have reached down and wiped our tears away, stepped in and saved the day. But once again, I say amen, and it's still